Yupo yule aliyeahidi,
Ataniwekea makao mbinguni,
naye ndiye Yesu Kristo,
aliyeniahidi.
nayo ni hamu ya moyo wangu,
Kuona uso wa Bwana wangu,
nikamlaki mawinguni.
nikafurahi naye. Niliyafungua macho yangu na nikatazama, ili nimuone ashukapo toka mawinguni. Maana aliniahidi kuwa atarudi tena kunichukua, nikafurahi pamoja mbinguni. Ni hamu ya kila mmoja kuingia kule mbinguni, tukafurahi na Mwokozi milele mbinguni. Ni hamu ya kila mmoja kuingia kule mbinguni, tukafurahi na Mwokozi milele mbinguni.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 4 Oktoba anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Francisko wa Assisi, mlinzi na mwombezi wa nchi ya Italia, aliyeishi kati ya mwaka 1181 hadi mwaka 1226. Alibatizwa na kupewa jina la Yohane, akachezea ujana wake kwa kupenda sana anasa na matanuzi ya kufa mtu, lakini baadaye alitubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu kiasi cha kusadaka maisha yake kwa ajili ya huduma kwa maskini na wakoma waliokuwa wametengwa. Akajitahidi kumfuasa Kristo Yesu mwenye moyo mpole na mnyenyekevu, ili kukumbatia na kuambata huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na kifani. Katika maisha yake Mtakatifu Francisko wa Assisi alishangazwa sana na huruma, upendo na unyenyekevu wa Mwenyezi Mungu uliopelekea hata akatungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kuzaliwa kwake Bikira Maria huko pangoni, mahali pa kulishia wanyama.
Usiku mtukufu na nyota zaangaza, amezaliwa mwana Mwokozi wetu. Utawala wa dhambi na milki ya giza vimetoweka na nuru kuangaza. Furaha duniani, matumaini pia, hofu yatoweka, ni mwanzo wa ushindi. Mjini Bethlehemu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, safari hii ya unyenyekevu ya Kristo Yesu, nafsi ya pili katika fumbo la Utatu Mtakatifu, ikapata maana ya pekee kama njia ya msalaba, hata akatundikwa na kufa msalabani kifo cha aibu. Hii ni sadaka inayoendelezwa na Mama Kanisa katika ibada ya misa takatifu inayotolewa sehemu mbalimbali za dunia. Mtakatifu Francisko wa Assisi alijisadaka kwa ajili ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya Kristo Yesu kwenye nchi za Kiislamu, huku akitumia silaha ya imani, na huo ukawa ni mwanzo wa mchakato wa majadiliano ya kidini, na kwamba alikuwa tayari kuyamimina maisha yake kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Vijana wengi wakavutwa na mtindo wa maisha ya Mtakatifu Francisko wa Assisi kiasi hata cha kulazimika kuanzisha shirika la ndugu wadogo wa Mtakatifu Francisko wa Assisi, na kanuni ya shirika hili ikaridhiwa na Papa Honorio wa Tatu kunako mwaka 1223. Katika maisha na utume wake akabahatika kupata makovu ya madonda matakatifu mwilini mwake. Aliwapenda sana wanyama na kuyaona mazingira kuwa ni nyumba ya wote, kiasi cha kujiaminisha mbele ya Mwenyezi Mungu hadi kifo, kiasi cha kulikumbatia fumbo la kifo kama dada.
Ni katika muktadha huu Kardinali Matteo Maria Zuppi, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Italia, kama sehemu ya maadhimisho ya sikukuu hii yaliyofanyika kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Francisko mjini Assisi nchini Italia, katika mahubiri yake amekazia umuhimu wa kujenga na kudumisha udugu wa ukaribu, upendo na mshikamano wa udugu wa kweli, chemchemi ya furaha na matumaini ya kweli yanayowawezesha waamini kuzungumzia fadhila ya amani. Ni katika hali na mazingira kama haya, uvunjifu wa amani unatoweka na faraja inarejea tena nyoyoni mwa watu. Kristo Yesu ni nuru angavu ya ulimwengu inayowaangazia waja wake faraja, tayari kusimama na kutembea katika mwanga wa Kristo mfufuka.
E Mungu Baba Mwenyezi, tazama, tunainua mikono yetu tukiungana na dunia yote kuomba huruma yako, na utujalie imani thabiti pamoja na kufuata ushauri wa wataalamu, tujikinge na tulipige vita hili gonjwa hatari la korona. Usiku na mchana, tajiri na maskini, vijana, wazee, watoto na watu wa kada zote, tunalia tukisema:
Matumaini ya safari yetu sasa yameingia dosari, kwani meli tuliyopanda kuja kwako, tazama imepigwa na dhoruba kali.
Ni muda wa kuwakumbuka na kuwaombea wale wote waliofariki dunia kutokana na ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Kuna madaktari, wauguzi na wafanyakazi katika sekta ya afya waliojisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya huduma ya upendo kwa watu wa Mungu nchini Italia. Huu ni mwaliko wa uongofu kwa ajili ya ujenzi wa mshikamano na udugu wa kibinadamu, tayari kujisadaka kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi katika masuala ya kisiasa na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Watu watambue, waheshimu na kuthamini umoja unaofumbatwa katika utofauti wao, kielelezo cha amana na utajiri wa watu wa Mungu nchini Italia. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, ni mwaliko wa kushikamana kwa dhati ili kupambana na umaskini wa hali na kipato unaoendelea kusigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Watu wa Mungu wasimame kidete dhidi ya utamaduni wa kifo kwa kuenzi Injili ya uhai. Waamini na watu wote wenye mapenzi mema wajitahidi kuganga na kuponya madonda makubwa ambayo yamejificha akilini mwa watu, tayari kupokea, kushirikisha na kuwagawia wengine zawadi ya uhai. Katika hatari ya vita iliyopo mbele ya macho ya jumuiya ya kimataifa, Kardinali Matteo Maria Zuppi, rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Italia, anawaalika wadau wakuu katika mgogoro huu kujizatiti katika majadiliano ili kweli haki na amani viweze kutamalaki katika akili na nyoyo za watu. Mshikamano wa umoja na udugu wa kibinadamu uimarishwe na kudumishwa na wote. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea sikukuu ya Mtakatifu Francisko wa Assisi anayekazia upendo kwa maskini, jitihada za kulinda na kudumisha amani pamoja na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Ni kipi kitanizuia nisiuone uso wa Bwana? Hakuna. Si kwamba nimekwisha fika, bali nipo nakaza mwendo nifike kule